Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu wewe ni mzima wa afya kabisa popote pale ambapo unaendelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo ya Alhamisi tarehe 19 Septemba mwaka 2025. Na vile vile Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio utakuwa mara kwanza umekutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi nao usisite kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na huenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Leo tutakuletea taarifa kuhusu maendeleo ya kisiasa, shughuli za kijamii pamoja na usalama katika maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina mimi ni Iteloge Lulonga. Basi na kualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo na mapema ya tarehe 19 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukianza na taarifa yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jiji la Beni limekumbwa tena na shambulio jipya linalodaiwa kutekelezwa na waasi wa ADF. Shambulio lilitokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Matembo uliopo kwenye jimbo ndogo la Mulekera. Kwa mujibu wa taarifa za awali zilitolewa na mamlaka za eneo hilo, mtu mmoja ameuawa akitajwa kuwa ni raia wa jamii ya Pigme, huku mtu mwingine akiripotiwa kutoweka na hadi sasa ajulikani alipo. Meya wa jimbo ndogo la Mulekera, Ngongo Mayanga, amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba uchunguzi bado unaendelea. Amesema vikosi vya ulinzi na usalama viko kwenye utafutaji wa dalili za magaidi hao, lakini pia kuthibitisha iwapo kuna waathirika wengine ambao hawajulikani. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, hali imesalia yenye wasiwasi, huku wakazi wakihimizwa kuwa na umakini wa hali ya juu. Hii ni kwa sababu tayari tangu mapema wiki hii tahadhari zilikuwa zimetolewa kuhusiana na harakati za watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa ADF katika vitongoji vya Sayo, Matembo na maeneo mengine yaliyo karibu na mpaka wa kaskazini mwa mji wa Beni. Kwa sasa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ikishirikiana na vyombo vya ujasusi limeimarisha doria na kuendelesha msako mkali katika eneo kwa lengo la kurudisha hali ya usalama na kuhakikishia wananchi ulinzi. Tukielekea mkoa wa Kivu Kusini, hali ya wasiwasi imetanda mjini Mwenga kufuatia mapigano makali kati ya makundi mawili ya wapiganaji wa Wazalendo. Mapigano haya yamezuka tangu Jumatano jioni kati ya kikundi kinachoongozwa na jenerali aliyejitangaza Malaika na wapiganaji wa kikundi cha Nyalikimba. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiraia, hadi sasa watu watatu wameripotiwa kufariki huku milio mikali ya silaha nzito na nyepesi ikiendelea kusikika katika maeneo yote ya Mwenga Centre tangu asubuhi ya leo Alhamisi. Hali hii imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi na kulazimisha kusitishwa kwa shughuli zote za kiuchumi na hata masomo. Taarifa zinaeleza kwamba makabiliano haya yamesababisha pia na hatua ya wapiganaji Malaika wakishirikiana na wale wa Foka Maike kubomoa vizuizi vilivyowekwa barabarani na kundi la Nyakiliba kwenye barabara ya taifa namba 2. Hatua hii imechochea ghadhabu kubwa kutoka kwa kambi ya Nyalikiliba na hivyo kuripua mapigano makubwa. Katika vurugo hizo imeripotiwa kuwa makao makuu ya kundi ya Nyakiliba mjini Mwenga yamechomwa moto. Mwami Kalenga Riziki, kiongozi wa Sheferia Basile, ametoa salamu za pole kwa wananchi waliokumbwa na hali ya hofu, akiwataka viongozi wote kuweka mbele maslahi ya raia na kulinda usalama wao. Ni vyema kukumbuka kuwa wilaya ya Mwenga, ambayo imezungukwa na maeneo tajiri kwa madini ya dhahabu na rasilimali nyingine, kwa muda mrefu inakabiliwa na shughuli za makundi yenye silaha yanayozunguka migodi na hivyo kudhoofisha zaidi hali ya usalama na wakazi wake. Kijiji cha Kinyaongo kilichopo katika kundi la Bafuna, sekta ya Osso Banyungu, wilayani Masisi, kimerudi tena mikononi mwa jeshi la serikali FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo. Hii ni baada ya mapigano makali yaliyotokea Jumatatu kati ya majeshi ya serikali na waasi wa kundi la AFC M23 waliokuwa wamejiteka kijiji hicho asubuhi ya siku hiyo hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, kufukuzwa kwa waasi kumewezesha kurejesha kwa usafiri kati ya miji ya Nyabiondo na Pinga uliokuwa umesimama kutokana na mapigano. Wakati vikosi vya FARDC vilibaki kudhibiti eneo la Kinyaongo, waasi wa M23 wameripotiwa kujipanga upya katika kijiji cha Kinyumba kilichopo karibu na Nyabiondo kwenye barabara kuu ya kuelekea Pinga. Wakazi wa Kinyaongo na vijiji jirani waliokuwa wamekimbia makazi yao sasa wameanza kurejea taratibu, ingawa wengine bado wanabaki mafichoni. Wakati wa mapigano, idadi kubwa ya wananchi walihama kuelekea kaskazini, hasa katika jirani la Iana, wilaya ya Walikale, huku wengine wakilazimika kujificha porini kwa hofu ya mashambulizi. Taarifa inakuja katika muktaba wa kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Masisi ambako mapigano makali na ya mara kwa mara kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali yamekuwa yakisababisha madhara makubwa kwa raia, ikiwemo maelfu ya wakazi kulazimika kuyahama makazi yao. Tunaelekea tena mkoani Kivu Kaskazini ambako mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na wapiganaji wa Wazalendo na waasi wa M23 yanaendelea kushika kasi. Kijiji cha Luhola kilichopo katika eneo la Banakindi, kundi la Kisimba wilayani Walikale, kimeanguka mikononi mwa vikosi vya FARDC baada ya mapigano makali ya usiku wa kuamkia Jumatano. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, jeshi la serikali liliendelesha shambulio dhidi ya kambi ya waasi na kufanikiwa kuwadhibiti, huku waasi wakilazimika kukimbilia eneo la Mpeti linalotajwa kuwa ngome kuu ya M23 katika ukanda huo. Aidha, baada ya kuliteka kijiji hicho, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilichoma moto kambi ya M23 iliyokuwa imeachwa na waasi waliokimbia. Hatua hii imeongeza presha kubwa dhidi ya waasi walioko Mpeti, kwani jeshi la serikali linazidi kuwasogelea taratibu ili kuwakomboa. Kwa sasa hali ya utulivu na tahadhari imerejea katika maeneo yanayozunguka Mpeti, lakini wadadisi wa usalama wanasema kitanzi kinazidi kukaza dhidi ya waasi hao ambao wamekuwa wakishikilia kijiji hicho kwa miezi kadhaa. Hii ni sehemu ya maandishi ya kijeshi yaliyoendelea katika maeneo ya Masisi na Walikale ambako mapigano dhidi ya waasi wa M23 yamekuwa yakisababisha mabadiliko ya haraka na udhibiti wa vijiji na kuathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya raia. Usiku wa kuamkia Alhamisi, waasi wanaodaiwa kuwa wa ADF walishambulia kijiji cha Idohu kilichopo katika sheferi ya Walese Mvokutu wilayani Irumu kusini mwa mji wa Bunia. Mashambulizi hayo yaliyoanza majira saa 3 usiku yamesababisha vifo vya raia wawili na kujeruhi watoto watatu kwa risasi. Aidha, nyumba kadhaa zimeripotiwa kuchomwa moto huku mali za wananchi zikiporwa. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za binadamu katika eneo hilo, tukio hili linakuja siku moja tu baada ya ziara ya ukaguzi wa kijeshi uliofanywa na kamanda wa brigedi ya 31 ya ulinzi Kanali Patrick Bakamonze, ambaye pia ndiye anaongeza operesheni ya kijeshi katika miili ya Komanda Luna.
Hata hivyo, chanzo hicho kinasema hasara kubwa zaidi ilizuia kutokana na kuingilia kwa haraka kwa jeshi la FARDC ambalo liliwafurahisha washambuliaji na kufanikisha kuokolewa kwa baadhi ya wananchi waliokuwa wametekwa. Mashirika ya kiraia yanatoa wito wa kuimarishwa zaidi kwa doria za kijeshi katika maeneo ya Irumu, kwani mashambulizi ya aina hii yamekuwa yakijirudilia mara kwa mara na mara nyingi yakiwalenga raia wasio na hatia. Tukiendelea na taarifa zetu za usalama na diplomasia, kuna hali ya mvutano mpya kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 kufuatia onyesho la kumaliza mafunzo ya kijeshi ya zaidi ya wapiganaji 7,000 huko Rumangabo wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, tukio hilo halikubaliki kabisa, na kwa kuwa kundi la M23 ni mshiriki wa mazungumzo ya amani. Muyaya ameeleza kwamba onyesho hilo ni zaidi ya maagizo, akidai kuwa baadhi ya wapiganaji waliosahilishwa huenda ni watoto wafungwa au askari wa polisi waliotekwa nyara katika mji wa Goma na Bukavu. Serikali ya Kinshasa imetangaza kuwa inafikisha swala hili mbele ya wawezeshaji wa mazungumzo ya amani wakiwemo Marekani na Katari, wakisema hatua kama hizi zinakiuka roho ya makubaliano ya Doha na Washington. Kwa upande wa mazungumzo, pande zote mbili, serikali na M23 zinaendelea na majadiliano mjini Doha chini ya usimamizi wa Qatar. Pamoja na changamoto na kukwama kwa utekelezaji wa hatua za kujenga imani, wawakilishi wamekubaliana kuanzisha utaratibu wa kubadilishana wafungwa. Hata hivyo, hali ya usalama bado inashuhudiwa mashinani. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 wanashutumiana kwa uvunjifu wa mara kwa mara kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, hali inayozidisha shaka juu ya mustakabali wa mchakato wa amani wa Doha. Tukirudi tena mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjini Beni kulitokea tukio la taharuki ambalo lingeweza kugeuka kuwa janga kubwa la kijamii. Kundi la vijana 10 waliokuwa wakifanya mafunzo ya kazi chini ya kampuni moja ya ulinzi lilinusurika kuwaua na wananchi kwa kile kilichoitwa haki mkono wa wananchi. Vijana hao, asili yao ikiwa Mahagi jimboni Ituri, walikuwa wamepanga chumba katika mtaa wa Tamende kwa ajili ya mafunzo yao. Hata hivyo, kwa kuwa wakutambulika na wenyeji, walishukiwa kuwa wapepelezi au washirika wa waasi wa M23. Baadhi ya vijana hao wa eneo hilo walivamia makazi yao na hata kuyachoma moto. Shukurani kwa uingiliaji wa haraka wa vyombo vya usalama, vijana hao waliokolewa na kuondolewa salama. Tukio hilo limezua lawama kati kutokana kwa wakazi na viongozi wa eneo hilo. Fabrice Muluwahali, mmoja wa wanajamii, amelahani vikali kitendo hicho na kusisitiza kwamba kila raia wa Kongo ana haki ya kuishi na kusafiri kwa uhuru ndani ya nchi yake bila kuzuiliwa, mradi tu aheshimu sheria. Kwa upande wake, msemaji wa gavana ya Kivu Kaskazini, Luteni Marke Elongo, ametoa wito wa utulivu kwa wakaazi wa Beni. Amesema ingawa ni muhimu kwa wananchi kuwa waangalifu kutokana na hali ya usalama, haikubaliki kabisa kujihusisha na vitendo vya kulipiza kisasi au uhasama wa kikabila, kijamii au lugha. Katika mchana wa jana, hali ya kawaida ilianza kurejea katika mtaa wa Temende kufuatia uwepo wa vyombo vya usalama vilivyotuliza taharuki hiyo. Habari kuu kutoka jimbo la Tanganyika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewakamata kiongozi wa kikundi cha waasi Mutono Mukabila ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiongoza kundi la kujilinda linalohusishwa na vitendo vya uhalifu katika maeneo ya wilaya ya Moba. Taarifa hii imetangazwa rasmi na gavana wa Tanganyika Christian Kitungwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika mjini Moba Jumatano tarehe 17 Septemba. Gavana amesema juhudi nyingi za kujaribu kuwasiwisha Mutono akikabidhi silaha kwa hiari zilifeli, jambo lililolazimisha jeshi kumtia nguvuni. Hatukuwa na budi kuonyesha kwamba dola ipo na ina nguvu. Tulitamani Mutono ajitoe kama shujaa na arudi kwa raia wenzake kama mwana mpotevu aliyerudi nyumbani, lakini kuwa alikuwa akikataa, tumeamua kumkamata, alisema gavana.
Wakati huo huo, zaidi ya waasi 60 wa kikundi cha Mutono akiwemo mwanamke mmoja wameamua kujisalimisha kwa hiari mbele ya mamlaka za serikali wakikabidhi silaha zao za jadi. Mmoja waliokimbia msituni, Santo Kalembwe Pierre, ameeleza sababu ya kujisalimisha akisema maisha ya vichakani yalikuwa magumu, watoto hawakusoma, hakukuwa na chanzo, huduma bora za afya wala maji safi ya kunywa. Ameomba serikali iwape ulinzi na fursa ya kuishi kwa amani vijijini mwao. Kwa mujibu wa serikali ya mkoa, Mutano Makabila na wafuasi wake wamekuwa wakitishia maisha ya raia kwa muda mrefu, hasa katika vijiji vya Maseba na maeneo ya Sheferi ya Kasambala. Kukamatwa kwake kunachukuliwa kama hatua kubwa ya kuelekea kurejesha utulivu katika wilaya ya Moba na jimbo lote la Tanganyika. Taarifa kutoka mkoa wa Tanganyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaeleza kwamba Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka ametembelea rasmi mkoa huu akiendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa makini na kushirikiana kulinda usalama, huku pia akizindua miradi mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi. Baada ya kufika Kalemie, mji mkuu wa mkoa, waziri huyo alihutubia wananchi katika kiwanja cha Kisebwe, wilaya ya Lukuga. Alisema, na waomba wananchi wote wa Tanganyika, wanaume, wanawake, vijana na wazee, wajiandae kupinga kila tishio linaloweza kutishia amani ya nchi yetu, kuwajibika, ripoti kwa mamlaka za kisiasa, kijeshi na polisi kuhusu watu au vitendo vinavyoweza kuzoofisha amani. Alisisitiza kwamba Tanganyika ni sehemu muhimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulinzi wa maendeleo wake ni kipaumbele cha serikali. Kutembelea mkoa huo kukoma kwa hotuba pekee, waziri mkuu alizindua miradi ya miundombinu ikiwemo ukarabati wa barabara ya Lumumba yenye urefu wa kilomita 12.5 pamoja na ukaguzi wa daraja la Lukuga na miundombinu mingine ya kitaifa na ya kikanda. Pia alitangaza kuanza kwa kazi za kuboresha bandari ya kimataifa ya Kalemie, hatua ya kwanza ikiwa ya gharama ya zaidi dola milioni 70 za Marekani. Lengo ikiwa ni kuimarisha biashara ya kikanda na kuongeza uhusiano wa na Zambia, Burundi na Tanzania. Aidha, waziri mkuu alikumbusha kwamba serikali inaendelea kutekeleza mpango wa maendeleo ya maeneo ya 145 unaoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na matokeo yake yanaanza kuonekana katika Tanganyika, alisema. Kila mmoja aungane katika maono haya, kwani maendeleo ndiyo kipaumbele chetu. Pamoja tutafanya Tanganyika kuwa kitovu cha ukuaji wa maingiliano ya kikanda. Kwenye ziara yake, waziri mkuu pia alikutana na baraza la usalama la mkoa, mashirika ya kiraia wake na maafisa wa kijeshi na polisi, wakimbizi wa ndani. Amesaidiana na wabunge na waziri kutoka Tanganyika, ishara ya muhimu wa mkoa wa kiusalama na kiuchumi. Ziara hiyo inaendelea Alhamisi katika wilaya ya Moba ikilenga kuhakikisha usalama, maendeleo na mshikamano wa kitaifa. Tukiendelea na taarifa zetu za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Beni na Lubero zimeripotiwa kushuhudia mashambulizi makali yanayodaiwa kufanywa na waasi wa ADF yaliyozikumba jamii za hapa kwa hasara kubwa ya kibinadamu. Taarifa hizi karibuni zimeonyesha kuwa takribani watu 90 wamepoteza maisha katika mashambulizi tofauti yaliyojiri katika wilaya hizi. Kwenye kijiji cha Ntoyo kilichopo katika eneo la Bampere, kilomita 7 kutoka Mungerinjipa, waasi wa ADF wameripotiwa kuwaua watu 72 kwa kuwaua wengine na kuharibu mali ikiwa ni pamoja na nyumba 16, pikipiki 8 na magari 2, wengine wamechukuliwa mateka. Pia waasi hao wameripotiwa kuwaua zaidi ya watu 19 katika vijiji vya Tufotubu na Avei vilivyopo katika eneo la Batangi Mbau, Beni Mbau. Hali imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi na kuharibu shughuli za kila siku. Kujibu hali hiyo, Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepeleka kikundi cha wabunge 7 katika maeneo haya kwa kipindi cha siku 15 kuanzia Jumatano tarehe 17 Septemba. Lengo la kikundi hiki ni kutoa msaada wa kushirikiana na jamii zilizoathirika sambamba na kufuatilia kwa makini ulinzi wa raia. Wabunge hao tayari wako mashambani wakifuatilia hali na kutoa msaada unaohitajika.
Jiji la Uvira limekabiliwa na operesheni kubwa ya usalama inayolenga kudhibiti uhalifu na kuimarisha utulivu katika miji na vitongoji vya mipakani. Operesheni hii ilifanyika asubuhi ya Jumatano ikihusisha polisi wa Kongo, jeshi la FARDC, shirika la ujasusi ANR na wapiganaji wa Wazalendo ambao vitongoji vya Rombe 1 na Rombe 2 vilikuwa vimezingirwa kwa lengo la kuchunguza na kuondoa hatari. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa jiji la Uvira, Koloneli Lwimbo Simo, operesheni ilianza saa 11 asubuhi na kumalizika saa 2:30 ikilenga kudhibiti watuhumiwa na kutoa uhakika wa wakaazi. Hadi sasa takwimu za awali zilionyesha watu 17 kutoka Burundi bila nyaraka halali za kusafiri. Wakimbizi wawili wa Burundi waliwasilishwa kwa Tume ya Taifa ya Wakimbizi CNR. Watu 70 waliokuwa wakihusiana na uhalifu au makosa mbalimbali wametolewa kwa hakimu wa kijeshi kwa uchunguzi. Wanawake 13 raia wa Burundi waliokuwa na nyaraka sahihi wamebaki kwa uchunguzi wa ziada. Koloneli Lwimbo amesisitiza kuwa raia wasio na hatia wataruhusiwa kuondoka mara baada ya uhakiki. Aidha, amewahasa wakazi kushirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama, akisema kwamba adui yupo karibu na njia pekee ya kuzuia vitisho vya kujitahidi kuwa makini na kuripoti haraka yoyote isiyo ya kawaida. Operesheni hii kubwa zaidi tangu Februari ilifanyika katika miji unaopatikana na Burundi ambapo usafiri wa watu wasiojulikana umekuwa tatizo la mara kwa mara. Mamlaka ya Uvira imesema operesheni zaidi zitatarajiwa kufanyika siku za usoni ili kuimarisha amani na kudhibiti uwezekano wa kuzingirwa kwa viashiria vya hatari. Jiji na wilaya ya Uvira mkoani Kivu Kusini yamesikitishwa na mfululizo wa mauaji ya kushtua yaliyochanganya hofu miongoni mwa wakazi na mashirika ya kiraia. Jumatano tarehe 17 Septemba, kijana mmoja aliuawa Kakungwe katika mitaa ya Mulongwe na wanajeshi wasiojulikana. Taarifa ilitolewa na DSDCDD, shirika la kiraia linaloshughulikia na maendeleo endelevu ambalo limekaa mstari wa mbele katika kuonya mamlaka juu ya hatari za ukiukwaji wa amani. Baada ya usiku wa manane, Papa Malango aliuawa kwenye nyumba yake Aveni Kakuzi, kijiji cha Kabimba, wilaya ya Uvira. Sosiko RDC, jumuiya ya kiraia ya raia wa Kongo, ilitoa onyo mara moja ikitaka mamlaka za usalama kuongeza jitihada za kulinda wananchi na mali zao. Wakuu wa mashirika haya ya kiraia wanasema kwamba mauaji haya yamekuwa yakirudiwa mara kwa mara katika miji na vijiji vya Uvira ikiwemo Kinanira 1 Sange mnamo tarehe 15 Septemba, na kwamba wakazi wanakabiliwa na hali ya hofu kutokana na uwepo wa watu wenye silaha wasiojulikana. Wakuu wa usalama na wanajamii wanatoa wito tahadhari, mamlaka lazima ichukue hatua za haraka kuhakikisha usalama wa raia, kurekebisha hali ya kutokuwa na uhakika wa kurejesha amani na wananchi kwa vyombo vya usalama. Katika mji wa Baraka, wilaya ya Fizi, muda huu umezinduliwa rasmi festivali ya vijana kwa amani, usalama na maendeleo vijijini, tukio la kipekee linaloandaliwa na CIG Baraka kwa kushirikiana na AFEPE. Tukio hilo lililozinduliwa rasmi Alhamisi tarehe 18 Septemba linalenga kusherehekea jumuiya ya kimataifa ya amani. Itafanyika kuanzia Ijumaa tarehe 19 hadi Jumapili tarehe 21 Septemba katika stadi ya Lumumba kuanza saa 4 asubuhi kila siku. Miongoni mwa malengo yake ni kutoa nafasi kwa vijana ambao wako katika hatari kutokana na umaskini na uwezekano wa kushiriki migogoro au kazi hatarishi katika migodi ya dhahabu, kushirikiana na kwa amani na kuchangia maendeleo ya jamii. Shughuli kuu za festivali ni pamoja na Ijumaa tarehe 19 Septemba, uzinduzi rasmi, paneli ya mafunzo na mazungumzo ya kitaalumu kuna viongozi wa mkoa. Jumamosi tarehe 20 Septemba, sherehe ya tamaduni iliyo wazi kwa umma, muziki wa asili, michezo ya watoto, mashindano ya Miss Demise na matamasha ya shule. Jumapili ya tarehe 21 Septemba, kufungwa kwa festivali, Ya ushauri, michezo ya sketi na dansi za asili kutoka makabila mbalimbali itafuatiwa na hotuba ya naibu gavana Bwana Jean-Jacques Elakano na kuwasilishwa kwa mapendekezo ya mwisho. Degole Malembe Mweubu, rais wa vijana katika mji wa Baraka, wametaka vijana kushirikiana kuendeleza umoja wa kijamii na kuishi kwa amani. Amesema kuwa festivali hii ni nafasi bora kwa vijana kueleza mawazo yao, kushirikiana na kujenga mustakabali bora wa baraza na wilaya ya Fizi kwa ujumla. Katika mji wa Kinshasa, familia ya Azarias Ruberwa Manywa, makamu wa rais wa zamani wa heshima wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imezua taharuki baada ya ripoti ya shambulio lilitokea usiku wa tarehe 16 hadi 17 Septemba kwenye nyumba yake binafsi iliyoko Avenue du Fleuve katika jimbo la Ngombe. Taarifa ya familia inaeleza kuwa takribani walinzi 115 wa vyombo vya usalama walihusika katika operesheni hii ya ukubwa mkubwa. Walinzi 9 wa binafsi waliokuwa wakilinda nyumba hiyo walikamatwa kiholela na kupelekwa kwenye eneo lisilojulikana. Baada ya hapo, walinzi hao wa ikulu walisogea kwenye mali hiyo wakifungua milango kwa nguvu na kusababisha uharibifu wa mali. Familia inaonyesha hofu kubwa kuhusiana na uwezekano wa kuporwa, kuharibiwa au hata kushikiliwa kiholela kwa mali hiyo. Kwa sasa Bwana Azarias Ruberwa Manywa yupo nje ya nchi na familia yake na kemea vikali kitendo hiki, ikieleza kuwa ni ukosefu wa heshima na haki za msingi za binadamu, ikiwemo uhuru wa haki ya mali zinazoorodheshwa kwenye katiba ya Kongo. Mamlaka bado haijatoa maelezo yote kuhusiana na tukio hili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amefanya ziara ya kikazi katika Afrika Kusini asubuhi ya jana kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa. Rais Tshisekedi alifika mapema asubuhi katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Pretoria ambapo alikaribishwa kwa shangwe na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Thandi Moraka. Ziara hii ya muda mfupi inalenga kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya Kinshasa na Pretoria ambazo ni mji muhimu kieneo Afrika. Baada ya kupokelewa, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliongozana na maafisa wake hadi ikulu ya Mulaba Njofu ambapo alikutana na ana kwa ana na rais wa Afrika Kusini kifuata na chakula na chama cha kikazi. Mkutano huu unazingatia ushirikiano wa kikanda katika masuala ya usalama, uchumi na diplomasia, hususan changamoto za kikundi cha silaha katika mashariki mwa DRC na tishio la uhalifu wa kimataifa. Aidha, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na rais wa Afrika Kusini wanatarajiwa kujadiliana kuhusu ushirikiano wa kiuchumi, uwekezaji wa Afrika Kusini nchini DRC na namna kushirikishana ndani ya SADC, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini ya Kati.
Hali ya kibinadamu inapatikana katika hatari kwa wahami wanaolazwa katika lokalite ya Kaira, usultani wa Bashali, mtaani Masisi. Duru kutoka eneo hilo la jimbo ya Kivu Kaskazini zimejulisha kwamba tangu juma mbili wahami wale wanaishi katika hali mbaya na bila usaidizi. Msongamano wa magari unaendelea bila shaka katika mji wa Matadi kulingana na mwendo wa magari makubwa poids lourd. Shirika la haki za binadamu ACPH linatia mbele azimio ya wakuu wa kiserikali ya kukataza kuingia mjini Matadi kwa magari yale mbele ya saa 4 za usiku. Mjini Kisangani, wanafunzi wa moja wayarudia shuleni juma 2 tangu kuanzishwa rasmi kwa mwaka huu wa masomo. Ni kutokana na mahitaji ya wakuu wa masomo ya kuomba wazazi wauze vifaa vya masomo peke yake katika mashule yao. Baki nasi mpenda msikilizaji, popote unapopatikana. Na ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Salamu na karibuni. Jimboni Kivu Kaskazini, kwa kufungua ukarasa huu wa habari, mtaani Masisi, hali ya kibinadamu ya wahami inapatikana katika hatari kwa wanaolazwa katika lokalite ya Kaira paka Matembe, magharibi ya Kichanga, katika usultani wa Bashali. Duru za eneo hilo zinajulisha kwamba tangu kuwasili kwa wahami inapita juma 2, wanaishi katika hali mbaya sana na bila usaidizi wowote.
Watendaji wa mahali wanadai usaidizi kutoka jumuiya ya kibinadamu kwa kuepuka hatari. Na jimboni Kivu Kusini, hali ya usalama katika kijiji Ruhunde, utawala wa Buhavu, mtaani Kalehe, inabaki ya kushurutisha. Duru kutoka mashirika ya kiraia zinajulisha kwamba watu wenye silaha ndio wamekuwa watendaji wakubwa wanaoharibu hali ya usalama huku. Mfano wa mkazi moja aliyeuawa siku ya pili usiku na watu wenye silaha, hali iliyoshutumiwa na watendaji wa kiraia wa mahali na kupelekea hata maandamano katika eneo hilo. Habari imehakikishwa na mbunge wa jimbo Lebon Balungwe, mchaguliwa wa mtaa wa Kalehe. Huyo anashutumu maandamano yaliyopelekea kuuawa kwa mwasi moja wa M23 na kufungwa kwa watu wasio na kosa yoyote. Na katika jimbo la Tanganyika, kamisa mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na wakimbizi tawi la Kalemi aliongoza maandamano ya kurudisha nchini mwao kwa utashi wao wakimbizi wazaliwa wa Burundi. Mwenendo huo ulianzishwa siku ya tatu kunako uwanja wa ndege wa taifa wa Kahinda pa Kalemi. Ni watu waliokimbia nchi yao kutokana na ujeuri na waliopitisha zaidi ya miaka 10 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelezo mengi nawe Pole Munanga.
Kundi hili la kwanza la wakimbizi wa Burundi walikuwa wanaishi hasa katika vijiji vya Tabakongo na Mulicha kwenye eneo la Kalemi. Wimbi hili la kwanza linahusika wakimbizi 38 wa Burundi. Pia kuna kundi ingine la wakimbizi 23 wa Burundi mjini Lubumbashi wanaosubiri kurejeshwa kwao, anaripoti mkuu wa ofisi ya HCR chini ya ujumbe huko Kalemi. Hebu tusikilize wakimbizi wa Burundi wanaeleza kuridhika kwao.
Nasikia kuro yangu kuna tagata kisi natarudia mwinchi yetu. Nilifika huku Demi Kenzi hivi nasikia furaha sana kisi ase inajitahidi naturudisha kwetu.
Tunafurahi sana kurudia mu pays yetu kwenye tulizaliwa. HCR na ingine madépartements ilikuwa inasaidiana juu waturudishe kwetu.
Ikumbukwe kuwa wakimbizi hawa wa Burundi waliopata hifadhi nchini DRC walikuwa wamekimbia vurugu uliozuka nchini mwao mwaka wa 2015. Hali hii ilisababisha raia wengi wa Burundi kuhama makwao hadi DRC, anasisitiza HCR. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Muji wa Matadi katika jimbo la Kongo Central unapatikana katika siku ya pili mfululizo ya msongamano mkuu wa magari makubwa poids lourd. Sababu hiyo watu wengi wanatembea na miguu hata katika njia mrefu. Shirika la haki za binadamu ACPH linaarifu hali hiyo sawa ukosefu wa usalama katika barabara. Linatia mbele swala la utumivu wa azimio ya wakuu wa kiserikali ya kukataza kuingia mjini Matadi kwa magari yale mbele ya saa 4 za usiku. Taarifa na Naplurish Mambu kutoka Matadi, usome mshiriki wetu Sifa Maguru.
Tangu jana asubuhi Jumatano hadi Alhamisi, mafuriko ya magari makubwa ya mizigo yamechukua sehemu yote ya pili na kuu ya jiji la Matadi. Msongamano huu wa kutisha wa trafiki ufanye iwe vigumu kwa watu kuzunguka kwa urahisi ili kufika katikati ya jiji, makao ya ofisi kadhaa za serikali. Wale wanaoishi karibu na Mvwadu, Buima na Kinkanda wanakaribia, hata wakitembea kwa miguu huona vigumu kwa kuzunguka, kwani njia za jiji zimejaa biashara. Kolino Mbala anasikitishwa na hali hii. Alipowasiliana, meya wa Matadi alisema kufahamu matatizo ambayo wananchi wake wanakumbana nayo. Kwa upande mwingine, Dominique Mbete anaeleza kuwa hatua ya kuzuia upatikanaji wa magari makubwa ya mizigo kabla ya saa 10 jioni huko Matadi haitasababisha kusitoonekana kabisa kwa lori hizi ambazo mzunguko wake pia ni muhimu hasa kusambaza jiji la Kinshasa.
Hata hivyo, mjini Matadi hali mbaya ya barabara inayounganisha Rond-Point Mikondo na mabarabara Kinshasa na Landu katika mtaa wa Mvuzi inasumbua watembezaji wa pikipiki. Wanasema ajali nyingi zinatokana kila siku na hali hiyo mbaya ya barabara, na wanaojeruhiwa kwa wingi ni wanafunzi. Wanaomba kwa meya wa mji Dominique Nkodia Mbete na kwa serikali ya jimbo ukarabati wa barabara hiyo.
Mjini Kisangani, wanafunzi wa moja hawayarudia shuleni juma mbili kisha kuanzishwa rasmi kwa mwaka huu wa masomo 2015 2016. Ni sababu hadi sasa hakuna jibu yoyote ya wazazi kwa mahitaji ya wakuu wa masomo, hasa ya kuuza vifaa vya masomo peke yake katika mashule yao. Waziri jimboni wa EPST anatisha kuhukumu wakuu wa masomo wanaotenda hivyo. Maelezo mengi nao Jacques Mukonkole kutoka mji wa Kisangani.
Wazazi wengine wanasema kwamba watoto wao wanaendelea kukaa nyumbani wiki mbili baada ya mwaka wa masomo mpya kuanza. Sababu ni kwamba shule zingine zinawataka wazazi kununua vifaa vya shule katika shule zao wenyewe. Hata hivyo, bei zilizowekwa ni kubwa kupita kiasi kulinganisha na zile za soko. Hivyo wazazi na wanafunzi wanakabiliwa na usumbufu. Kulazimisha wazazi kununua vifaa vya shule katika shule imekatazwa na waziri anayehusika na masomo. Kulingana na waziri wa mkoa anayehusika na elimu katika Tshopo, Simon Simon Masimango, anasema kwamba amepata habari kuhusu hali hii. Anatakiwa kufanya uchunguzi ili kuthibitisha ukweli. Wakuu wa shule wanaofanya makosa ya kukiuka sheria zinazohusika katika jambo hili wanakabiliwa na hatari ya kusimamishwa kwa shughuli zao au hata kufungwa, anasema Simon Simon Masimango. Mujikisangani, Jacques Mukonkole, Radio Okapi.
Virusi vya Ebola vinakumba watu tangu zaidi ya juma mbili katika jimbo la Kasai. Mbele ya trafiki kuu kati ya Kasai kubwa na Katanga kubwa, ikiwa jimbo la Olomami ndiyo njia inayolazimishwa, wakuu wa jimbo hilo wanaendelea kupanga mbinu kwa kuepuka ugonjwa wa Ebola. Mafasirio mengine na Daktari Adelar Umbandolo, waziri jimboni Olomami wa afya, njiani mwasim na Jangandu. Mshiriki wetu wa Kindu Florence Kizalunga anatafsiri.
Il y a plus les groupes de surveillance et de prise en charge qui sont mis en œuvre.
Kuna uchunguzi zaidi na vigundi vya utunzaji ambavyo vinatekelezwa katika sehemu za kuingia.
Au point d'entrée, 2 ou 3 personnes sont commises pour assurer le suivi en rapport avec cette épidémie.
Watu wawili au watatu wameweka hapo ili kuchunguza janga hili. Wakati mwingine wale wanaokuja hushuka kwenye magari, kila mtu huchukua mwelekeo wao kuingia Kamina.
Parfois, ceux-là qui viennent avant d'entrer descendent de véhicules et prennent chacun sa direction pour entrer à Kamina. Comme les voies sont connues, on essaie toujours de les rattraper pour poser des questions.
Kama vile njia inavyojulikana, kila wakati tunajaribu kuwashika, kuuliza maswali katika tukio la homa.
En cas de fièvre, en cas de ceci, on prend la personne pour le test.
Ikiwa hili tunamchukua mtu huyo mtihani.
Mais jusqu'aujourd'hui, on n'a pas encore vu un cas qui aurait présenté tous les signes en rapport avec le virus Ebola.
Hadi leo bado hatujaona kesi ambayo ingewasilisha ishara zote zinazohusiana na virusi vya Ebola.
Il faut dire que toutes les couches de la population ont été contactées pour que les mesures préventives soient mises sur pied et qu'on puisse réveiller la conscience de chacun.
Inapaswa kusema kwamba safu zote za idadi ya watu zimewasiliana ili hatua za kuzuia ziwekwe kwa miguu na kusisimua dhamiri ya kila mmoja. Kwa jumla tunatenda kwa kuzuia kwa kurejelea wakati wa COVID-19.
De manière générale, nous agissons sur les mesures préventives en se référant du temps de Covid-19.
Habari zingine za mashariki kwa kifupi. Watu wawili walifariki katika mabadiliko ya risasi siku ya tatu katika kijiji cha Mungamba kusini ya mtaa wa Irumu jimboni Ituri. Washambulizi waliingia katika makao ya mtu mmoja na kufyatua risasi. Shirika CRDH la haki za binadamu linalazimisha uchunguzi wa ndani kwa kugundua watendaji wa maovu yale. Katika mji wa Beni, mkuu kwa muda wa jimbo la Kivu Kaskazini, ajali kali ya usalama ilifanyika siku ya tatu wakati kundi moja la vijana 10 kutoka Mahagi jimboni Ituri la ulinzi wa kiraia liliepushwa na kitendo cha kulipisha kisasi na watu wengi katika mkoa wa Tamende. Vijana wa eneo hilo walizani ni wapiganaji wa AFC M23 walioingia mjini kwa uficho. Liwali wa jimbo la Kivu Kaskazini aliwaomba wakazi wabaki katika utulivu. Na waalika sasa kusikiliza sehemu ya pili ya matangazo yetu na mshiriki wetu Sifa Maguru.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Wizara ya uchukuzi na mawasiliano ya mkoa inataka kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya ajali za barabarani. Wiki iliyopita, kwa ushirikiano na Tume ya Kitaifa ya Usalama Barabarani, ilizindua kozi ya rejea kwa madereva wa magari. Ni nini kilichochokea kuandaliwa kwa mafunzo haya na lengo lake ni nini? Waziri wa uchukuzi na mawasiliano wa mkoa Ghislain Mgenya Baraka ndiye mgeni wetu, anazungumza na Jacques Mukonkole.
Jambo bwana waziri mwenye kuhusika na usafirishaji Ghislain Mugenya.
Jambo bwana journalist.
Unaweza kutufasiria sababu ya mafunzo ya watembezaji wa pikipiki na magari?
Umeniuliza maswali Kwa ajili ya recyclage ambayo tulilancer hapa ku province ya Tshopo Kisangani. Ni exercice ambayo tunapenda tufanye kupitia arrêté ambayo gavana alikamata kwa kuweza kuobliger wa taximen, wa conducteur en fait, wote wapite ku recyclage ya Commission Nationale de Prévention Routière. Sababu kani tunaita wa tembeza pikipiki na gari wote wakuje wakapate mafundisho kwa Saint-Père. Sababu ya kwanza ni kwa sababu maaksida inafanyika mingi katika vile yetu ya Kisangani. Maaksida hizi inaacha watu wengine wanakuwa vilema, watu wengine wamefariki, watu wengine wanapoteza mafikara, watu wengine wanakatiwa miguu, na ndiyo maana tulisema ya kwamba kuwaadibisha watu wote ambao wanaotembeza gari na pikipiki na engins zingine zote ni ya lazima katika province yetu ya Tshopo.
Bwana Waziri, kitu gani mtapata baada ya mafundisho haya?
Ya kwanza enye tunaita importance au avantage kwetu itakuwa ya kwamba mtu awezi tena kutembea katika barabara bila kujua code de la route. Ukiona par exemple basignaux ya njia tutawafundisha, tutawarappeler manotion kidogo kidogo ya kuweza kutembeza pikipiki, na tutawaonesha hivi namna gani wanaweza kujicomporter wanapotembeza.
Hali ya barabara inaweza sababisha maajali barabarani, unasemaje?
Tangu mwaka ulipoanza 2024, President de la République Felix Antoine Tshisekedi alitoa katika vile ya Kisangani 80 kilometre ya njia ambayo wako natengeneza, na tayari fasi zingine zimeisha, wametia goudron. Na ikiwa kama wakati tulipokuwa bila goudron, wakati njia zilikuwa mbaya, maaksida ilikuwa nafanyika mingi, itakuwaje wakati mabarabara hizi zote zitaisha? Na kama commission ya prévention routière hawakufanya kazi yao vizuri, kweli maaksidenti itakuwa nyingi. Na ndiyo maana tulisema ya kwamba kama vile serikali wanavyosema gouverner c'est prévoir, njo ilitutuma sisi tupime kuleta hii mafundisho ya kupitia Saint-Père kwa kuweza kufundisha watu wote ambao wako natembeza pikipiki, ili kwamba wajue kuheshimia mikataba na wajue kuheshimia code ya kutembea kubarabara. Unaona mtu anaweza tembea anakosa clignotant, ana clignote gauche lakini iko naingia droite. Unaona basignaux kunjia, fasi ya kuvuka na mguu, mtu anafika ifo ralentir. Mais hapa kwetu mafundisho na maadibisho hii haiyafanyikaka, na ndio maana tulisema kuanza na nyinyi wa journaliste, kuanza na sisi viongozi, twende ku recyclage ya kutufundisha code de la route. Hii ndiyo ilikuwa shabaha. Mimi kama mwaziri wa usafirishaji katika jimbo la Tshopo nilisema tutafuatilia hadi tumalizie.
Wito gani unayo kwa wenye mapikipiki na magari?
Tunahitaji na wandugu wote waitike kwenda kujifunza kwa ajili ya kujua code de la route, kwa ajili ya kujua namna gani wanapasha kuengager vitesse na kutembea katika barabara. Kwa sababu gani? Bila hivyo itakuwa ni kuvurungana bure tu.
Bwana Waziri Ghislain Mogenya, aksanti.
Aksanti kwako Radio Okapi.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, tukio kubwa la usalama lilitokea siku ya Jumatano wakati kundi la vijana 10 kutoka Mahagi huko Ituri wa kampuni ya usalama ya eneo hilo waliokolewa kwa bahati kutoka kwa kundi la wakaaji waliotaka kujilipizia kisasi katika kitongoji cha Tamende. Vijana hawa walishakiwa kuwa waasi wa AFC M23 ambao walikuwa wakijipenyeza katika mji huo. Gavana wa Kivu ya Kaskazini atoa mwito wa utulivu. Mark Marofimbo anazungumzia matukio hayo.
Vijana hawa walitokea mtaani Mahagi jimboni Ituri wakipatikana mjini Beni Kwa sababu tu ya kazi na kupata pahali pa kupumzika kunako karte la Tamende. Ushuhuda.
Top Sig ilifaka recrutement Beni, itafutaka ba jeune garçon benye banapasha kona 1m70, bakakosikanaka, njo bakafa recours, bakaenda fa formation mu niveau Mahagi kule, na tunakuwa na baelema alors kule bakakuwa mingi kule, nabo habana makazi, bakakuwa mingi, njo hapa tukakuwa mukarasi ya belema, njo balifika kutoka Mahagi. Bala mubaya nyumba zishakosekana mu centre ville, njo baenda pata nyumba mu niveau ya Tamende, na ile madocuments nasema ba chef de base anere madocuments zote biko nazo. Alors sie population ile intox tu ya kusema oh batu fulani na suite ya situation sécuritaire tuko nayo ya tuna vivre mu ville ya Beni na mu province ya Nord Kivu, ndio naleta ile maproblème kusema fasi fulani mais kuvérifier haikukua.
Kasoro kadogo kalionekana kupitia utambulisho wao, kama alisema huyu mwanaharakati wa vuguvugu kudai mabadiliko.
Ni kosa njo ya hiérarchie ya Top Sig juu haikuweza kuanja enda onana na chef de base wa mwile quartier senye bale bakamatie ile nyumba. Wangepasha onana na chef de base anawambia gisi hapa iko batu wetu wanakuya, mkiwaona hapa hivi banakia tumika, bangali ba nouvelle unité njo banatoka mu centre de formation Mahagi. Sasa banakia tuepole hapa Beni, tulikuwa na déficit ya ma 20 personnes kama 15, njo sasa banakuya banafika habakuanja jisalimisha manake ku chef de base wakalinda, njo maana ile ma incompréhension zinakuya, mais ce ne sont pas des ennemis, ni ba éléments Top Sig balitoka Mahagi mu centre de formation.
Jambo linaloshutusha hofu walikotoka katika maoni haya. Wasimamizi wa vijana na jamii kunako karta la Tamende walaumu kitendo lile na kudhani kwamba ya muhimu ilikuwa kutoa taarifa kwa wahusika na usalama pia ulinzi pahali pa kujitafutia sheria. Mwanasheria Fabrice Mulohali ni mmoja wao.
Ni uchungu sana kuona kama bajeune bamoya bamoya bangali na mawazo ya kuzani kama bwe peke njo bajeune ya mugine, na kama bataona mtu mwenye haiko sura ambayo wanazoea kuona ni kusema ni adui. Hapa ni uchungu kwa sababu hiyo mawazo inaweza kugabula inji, inaweza kugabula vikundi mbalimbali, kusema kama itaomba ikuwe mara ya mwisho wakati vijana wanabaki kwenye mji kuchungulia kama hakuna adui, haifai bajipatie sasa pouvoir ya kuanza kujuger batu. Kaona mtu iko suspect, c'est normal, mais inafaa kusaisir ba autorité compétente pour que baweze kuvérifier na kupana suite au lieu ya kuingia mu ma considération zenye zinaweza uisha batu bure.
Liwali wa jimbo ya Kivu Kaskazini aliwalika wakaaji kutokuanguka katika nyavu ya waasi, kukuwa waangalifu na watulivu, kama alisema msemaji wake Luteni Mark Elongo. Ila hali ilirudi tulivu jeshi la usalama ilipoingilia kati. Beni, Mark Marufimbo, Radio Okapi.
Mwisho wa kipindi hiki cha habari, kwa niaba ya waandishi wetu wote na wafundi mitambo walioniruhusu kuwapeperushia matangazo haya, nasema asante kwa wote walioungana nasi.
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 19 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakusihi kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi na usisite kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziona hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka huko kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklikia wanasema itasababisha unajumuika pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na hii itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Ite Loge Lulonga, sina la ziada, acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo ya tarehe 19 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.